Ila ni mapokezi hapa katika gesti ya Utulivu. Lakini jana tarehe 21 nilipata mteja takriban saa 10 hivi, ambaye nilimpatia chumba nambari 61 na alijiandikisha kwenye rejista yetu ya mapokezi kwa jina la Mwalongo. Ilipofika saa 12 kasoro kuna maaskari mgambo walikuja hapa, wakamtafuta manager, wakamwambia shida yao kwamba tuna wasiwasi na mtu mmoja amekuja na mke wetu hapa. Lakini manager kwa kuwa sio muhusika na upande wa guest, basi alinitafuta mimi kwa sababu mimi ndiye muhusika. Aliponitafuta nikamwambia kuna mtu nimempa chumba namba 61 lakini sikuona ameingia na mwanamke. Kwa kuwa kulikuwa na mpira, wengine walikuwa wanaingia huko kwenye ukumbi wa mpira. Sasa huwezi kujua kwamba kuna mwanamke ameingia huku vyumbani. Basi nikaruhusu kwamba muangalie, niwafungulie hicho chumba, muangalie kama kuna mwanamke ambaye anawahusu ninyi. Tulipofika pale nilimgongea mteja wangu kwamba afungue chumba. Aliponiuliza kuna nini reception, nikasema hawa ni maafisa tu wanakagua vyumba, maafisa wa ushuru wa malazi. Kwa hiyo tumeanzia kule chini tunamalizia 61 iko mwishoni kabisa, tunamalizia huko. Basi alipofungua niliruhusu waangalie chumba, ndipo alipogundua kwamba kweli kuna mwanamke mle ndani. Basi akakamatwa akapelekwa kwenye vyombo vinavyohusika, na hilo ndilo lililofanyika katika kesi hii jana.